Guys, niko hapa Renya Rosary Mission Hospital. Hii hosi iko hapa hivi Utawala Githunguri, before ufike National Oil, kwa wale ambao wanajua Utawala. So kuna St Kizito iko hapo hivyo, so before ufike hapo utaona tu kuna Renya Rosary Mission Hospital. So the reason why nimesimama hapa hivi, tunaona hata venye niko, nilikuwa naenda gym. Bosi akanipigia simu akanitumia poster fulani hapo, yani ni job opportunity kwa nyinyi na ni job opportunity. Doc, jambo, kuja usalimie watu. Come say hi then you go. Come say hi. Yeah, huyu anaitwa Doc Jemo. Yeah, one of our best doctors here. Kama mnashaifika hapa mnamjua. So kuna job opportunity ambayo iko hapa hivi. Mimi pia sijasoma sana. So nataka mwedazo nimekimbia akuja aeleze mwenyewe hiyo ni job gani yenye mi nimepost, watu wanasema iko clear, nikasema venye nawapenda, wacha nifike niwaambie. Mkishasikia mtatuma letter ama nini Application kwa email ya
Applications. Renya Rosary Hospital.
Utatuma application kwa email Renya Rosary Mission Hospital, sawa sawa, ama piga tu hii namba utapewa guidance, sawa sawa. Haya, twende kazi.
So yeah, tuko na three posts. Moja ni ya pharmacy technologist mwenye amesomea mambo ya madawa ya hospitali. Then second one ni hospital accountant, specifically ni accountant wa hospitali, si ule wa bank. So ukijaribu kutuma email, kutuma your document, ukuwe sure uko in that nini category, umequalify for that. Then the other one, we are looking for a theater technologist mwenye amefanya the nini diploma, degree and all that which has been listed. We will still also attach the letter which we have circulated. Utaisoma. Then kuna email ya reinyarosaryhospital@gmail, tutaiweka pia kwa screen, you can send to that. Then you can as well call the number which will be displayed in the screen. Thank you.
Umesikia? Wameitisha mpishi? Mm-mm. Wameitisha soja? Mm-mm. Wameitisha treasurer? Mm-mm.
Secretary.
Secretary? Mm-mm. Naitwa na cashier.
Cashier.
Cashier? Mm-mm.
Nurse, no.
Nurse? Mm-mm. Doctor? Mm-mm. Daktari wa meno ni dentist.
Dentist.
Dentist?
Optician, no.
Optician? Mm-mm. Wameitisha category
Tatu, yeah.
Nani na nani?
Pharmacist, hospital accountant, theater technologist.
Pharmacist, hospital accountant, Theater technologist. Sasa we kuja na CV ya upishi, wewe utaniambia kama tumeitisha hapa mpishi. Wajaita driver, tuko na waonyeshe mpaka siku tutataka driver tutawaita. Tuko mpaka na ambulance, lakini for now tujaitisha hawa watu. My friend, kama hauja qualify kwa hizo vitu zenye tumetaja hapo, usipige simu, usijaze email. Sawa sawa sawa, tumeelewana? Good boys and girls, try your luck. What's up, my good people, Dapperman here. So kuna in the last 30 minutes or 1 hour kuna post nimepost nikawambia job alert, but wengi wenyu mlikuwa mna complain eti haionekani. Hiyo ndio sababu imefanya nikimbie mpaka hapa hivi niwaonyeshe what is going on. So here at Renya Rosary Mission Hospital we have job opportunities. Kuna job opportunities zenye ziko hapa, na mimi nikasema nyinyi kama watu wangu siwawachi nyuma, si ndio? Yep. Na wengi wamepiga simu, watu wangapi?
10 na within 10 minutes.
10 na
Oh, what? No, from you.
hawa watu wote wamepiga simu.
Hizo zenye ziko ni mpya. Oh, hii ni ya nini?
Guys, mnataka kublokia mdozi simu? So mmepiga simu, nashukuru sana for turn up. Turn up iko fiti.
Yeah.
Wanapiga. So the main reason why I'm here, kuna job opportunities na hizo job opportunities mmecomplain hazionekani kwa poster.
So ndo maana nimekimbia nikuja hapa tukae hapa na bosi awaambie ni kazi gani ama chances gani zenye tuko nazo hapa hivi at Renya Rosary Mission Hospital. So kama unajua sister yako mwenye alisomea kazi kama hiyo, uncle yako, ndugu yako, mtu yoyote mwenye unajua, usikubali chance impite. Msignal mwambie ni aje bro, kuna chance hapa hivi, angukia. You never know na atakuokoa wapi kesho ukimuokoa. Sawa sawa. Kama we hauwezi fanya hiyo kazi na unajua kuna mtu anaweza fanya, mpatie hiyo chance. Sawa. Haya, waambie.
Hello. Tuko na three posts wenye tunahitaji watu. The first one ni pharmacist. Okay, so the qualifications, we need at least a diploma and above in pharmacy technology, a degree and above in accounts finance option, a diploma and above in theater technologies from a recognized institution or a university, and for those who are postgraduate, it is an added advantage. Then the experience should be 3 years and above. That will be a more qualification. Then we will need somebody who has the ability to articulate their responsibilities, which will be described by the hospital, computer literacy, and also motivation, or you are oriented to your job, and also must have a license. Please note this. You should have your license from the relevant authorities and ability to work with mission facilities. Like there are some also qualification which those who are taking you through the interview will check, especially for those who are not Catholics, but we usually employ from different religions. That should not be an issue. So those are the few qualifications. When you are trying to send us your CV, your application, you should consider.
Okay, all right. Hiyo ndio information ama job opportunities department zenye tunahitaji. Bro, umesikia tumehitaji mpishi? Hapana. Tumehitaji soja? Hapana. Tumehitaji nurse? Hapana. Tumehitaji daktari? Hapana. Tumehitaji chairman? Mm-mm. Treasurer, secretary, driver, cashier. Tumesema tunataka hospital
Pharmacy.
Technologist. Usikuje mara oni, hapana, hapana. Usitujazie email. Where you can apply. Tuma application letter www.renya ama
Email to the email.
Oh, si email.
Hospital Renya Rosary at Gmail. Hospital Renya Rosary at Gmail. But we will also drop it in the video. So don't worry, you can read it there and the number to contact.
Umesikia? Piga kwa hii namba, unaona hii namba yenye unaona tu kwa screen, piga hapo, ama tuma application kwa email yenye tumeweka kwa screen. Sawa sawa. Ukiwa Utawala, ukiwa Nairobi tu, kuja hapa Renya Rosary Mission Hospital kwa matibabu bora, sio bora matibabu. This hospital is a level 4 hospital. Level 4. Ebu warudilie pia wasikie.
Yeah, we are level 4 hospital, faith-based. That is a mission hospital. And we have so many departments, starting with the accident and emergency. We have ANC for the expectant mothers. We have CWC for the clinic for the immunization of the kids. We have a very well-equipped functioning lab. We have our dental and optical unit. We also have maternity, which has also theater for those who need the CS. We have endoscopy and colonoscopy. And apart from the inpatient, where we have also normal wards and private, we also have, call it, upcoming units, that is ICU and HDU. So you are all welcomed. We have so many services which can really serve you well.
Pia tuko na ambulance.
Yes.
Waonyeshe ambulance. Ndio hiyo. Haya. So subscribe, like, share and And comment. We are out. Finya hapo. Nasemaje mzito? Ni record. We. Songa huko bwana.